Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Kwa kipindi kirefu watu wengi walikuwa wakitamani kuona studio za Kings Music ambazo zina meneji wasanii wa ALIKIBA, lakini pia ALIKIBA mwenyewe. Na siku hii ya leo msanii ALIKIBA ameweza kuposti picha ya studio yake mpya au HQ mpya ambako ndiko watakuwa wakipatikana wasanii wa Kings Music, lakini pia kazi zao zote zitakuwa zikifanyikia hapo. Na studio hii imeweza kujengwa Mbezi Beach. Ni studio ya kisasa sana kutokana na kwamba imekuwa ikionekana ni ya kitofauti tofauti na studio zingine ambazo zimekuwa tumezoea kuziona katika mitandao ya kijamii, lakini pia wasanii wakizimiliki. Na studio hii ALIKIBA imeweza kufunguka siku hii ya leo kwamba imeweza kumgharimu takriban milioni 250 kuweza kuijenga na kuikamilisha, lakini pia ameweza kusema kwamba vifaa vya studio aliweza kuvifuata nchini Marekani na vifaa hivyo vimegharimu takriban milioni 360, na kwa hiyo tunaona ni zaidi ya milioni 600 ambazo ALIKIBA ameweza kuzitumia kuweza kukamilisha ujenzi wake wa studio yake mpya ya Kings Music ambako wasanii wake wa ALIKIBA watakuwa wakifanya kazi hapo, lakini pia ndio itakuwa ni makao makuu au HQ ya Kings Music ambapo tunategemea kuona kazi nzuri sasa hivi zikianza kufanyika kutokea Kings Music. Na tunafahamu ALIKIBA ameweza kutangaza kwamba Aslay ni baadhi ya msanii ambaye atakuwa amesajiliwa katika record label yake ya Kings Music, na hivyo kuanzia sasa tutegemee miziki ambayo itakuwa ikitoka ya Aslay itakuwa yuko chini ya Kings Music. Hilo ndo swala kubwa ambalo nimeamua nikusogezea siku hii ya leo kuhusiana na studio mpya ya kisasa kama unavyoiona kwenye picha hapo ambayo ameweza kuizindua msanii ALIKIBA, ikionekana kuwa na utofauti mkubwa, lakini pia imekuwa ni studio ya kisasa. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la msanii ALIKIBA naye kuweza kuonyesha HQ yake au makao makuu ya Kings Music? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.